Juzi kuna hili vazi ambalo alilivaa Zuchu kwenye shughuli ya Don Fumbwe ambayo alihudhuria yeye na Diamond Platnumz, lakini alipewa kongole nyingi sana kwa maana ya kupendeza akiwa amevalia hili vazi. Hizi hapa ni baadhi ya voice za Zuchu akihangaika sana namna ambavyo alipata shida kulivaa hili vazi. Kiukweli limebana sana mwili wake, lakini lilikuwa na matirio nyingi ambazo zilikuwa zinapelekea pia kumfanya hata akose kupumua kuna muda. Labda ulikuwa unajiuliza mbona kama Zuchu namna ambavyo alikuwa amekaa hana uhuru hivi. Kwenye comment za watu wengi walikuwa wakizungumza hivyo kwamba kuna muda ukimwangalia Zuchu ni kama gauni limemkaa vizuri, lakini mbona kama anajibana sana, hana uhuru. Unajua kama kuna time pia ilikuwa inampelekea kushindwa kupumua. Hizi hapa ni baadhi ya voice zake akihangaikia kulivaa hili gauni ambalo lilimpa credit kwa watu wengi na kusema kapendezeana kweli bana.
Toka kwa huku muone.
Namuona hapa kwa kweli.
Yaani Doris, I am dying.
Angalia hapa picha.
I can't move.
Yaani na hapo hiyo.
Oh Lord. Ngombe kitu tuchukue viatu. Toa hair clips. Maumes.
Kuja kusikia ile.
Siwezi, siwezi.
Angalia hapa kwenye picha Zuchu Dazula.
Sihemi. Sihemi. Sihemi, Maumes nakufa. Wallahi nakufa.
Dazula, angalia hapo kwenye picha kutoka vizuri.
Bana, hizo ni voice ambazo Zuchu alikuwa akihangaika na hili gauni. Unamsikia kuna muda anasema hahemi, anahisi anakufa kabisa. Watu wengi wanasema shida hii yote ya nini bana? Ukiwa msanii mambo mengi sana yanaingilia kati, hasa kwenye mambo ya kupendeza. Hebu usikilize kwa mara ya mwisho kidogo, alafu nitakuja na story mob zaidi.
Rafiki yangu.
Hapa ndo bado rafiki yangu hajabana.
Eh. Kwa picha tu. Yeah, kwa picha.
Hebu bana muone.
Kwa picha hapa njoo kae kwa huku muone.
Namuona hapa kwa kweli.
Yaani Doris, I am dying.
Angalia hapa picha.
I can't move.
Yaani na hapo hiyo.
Oh Lord. Ngombe kitu tuchukue viatu. Toa hair clips.
No, yeah.
Maumes.
Kuja kusikia ile.
Siwezi, siwezi.
Angalia hapa kwenye picha Zuchu Dazula.
Sihemi. Sihemi. Sihemi, Maumes nakufa. Wallahi nakufa.
Dazula, angalia hapo kwenye picha kutoka vizuri.
Tuliahidi kama tutakusogezea hiyo story kuhusiana na kile ambacho Zuchu alikutana nacho wakati wa kulivaa hili gauni, kwa kuwa wengi mlihoji sana kwamba mbona uhuru haupo japo gauni ni kali. Umemsikia mwenyewe hapo Zuchu akikuelezea baadhi ya changamoto ambazo alikutana nazo kwenye uvaaji wa hili gauni. Kuna muda unamsikia anasema anakosa kabisa kuhema. Sasa maswali ya watu wengi pia wanaulizana ni kwamba hii gauni ina material nyingi ambazo zinapelekea pia kama wewe ni mtoto wa kike labda una kijitambi chako hivi inakuwa ina balance hivi, lakini wengi wakasema kwa sababu kuna watu pia walihisi kama maybe ina kama vigodoro hivi, kwa sababu kuna sehemu za hips kidogo zilikuwa zimetanuka, lakini ilibana sana tumbo. So huo ndio wakati mgumu ambao Zuchu alikutana nao wakati wa kuiandaa hii outfit na kutoka nayo kuja kwenye shughuli ambayo ilifana wakati yeye yupo na Diamond Platnumz. Labda hili hata Bwana Simba hakulifahamu kwa sababu alikutana na Zuchu amekwisha kuivaa hii kodi. Hapo wakati anaiandaa yuko na huyu jamaa ambaye amebuni hili gauni, lakini pia akiwa na meneja wake huyo Di Doris, akiwa na watu wengine ambao walishughulika pia kuhakikisha hii gauni anaivaa mwilini. Mambo nzuri huwa zina benyewe bana, zina batu wake au vipi? Hivyo ndivyo vitu vilivyokwenda, mtazamaji wa Hot Chamber, kwa ile kodi ambayo uliona Zuchu imempendeza. Kuna baadhi ya watu kwenye jumba wanasema Zuchu aendelee kula nguo za aendelee kula nguo fulani hivi, vinguo vyake vile, hizi gauni zitakuja kumuua. Lakini wewe mbunifu pia da, mwanetu amekaza sana bana, amekaza sana anavuta sana kamba hizi bana sana tumbo, inapelekea time Zuchu bana anaona kabisa anaiaga dunia kisa gauni. Jamaa, hii ni Hot Chamber, binamu yako Bananga, mimi naitwa Samba, nitaendelea kukusanua zaidi mengi usiyoyafahamu. See you next time.